Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu yangu Muislam unaniangalia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika makala yetu tutazungumzia kitu kifupi kidogo na kwa ufupi kabisa, nayo tutazungumzia arkanu saum, nguzo za funga. Funga ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza, al-imsaku anil mufattirati min tului alfajri ila ghurubi shamsi, ni kule kujizuilia na mambo yote yenye kufutarisha, mambo yote yenye kuharibu funga. Min tului shamsi, min tului alfajri, kutoka wakati inapochomoza alfajiri, bimaana alfajri sadiq, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Al-imsaku anil mufattirati ni kujizuilia na mambo yote yenye kufunguzisha, yenye kuharibu funga, yakiwemo kula, ikiwemo kunywa, ikiwemo masala ya jimai, mambo ya mapenzi na mengineyo. Min tului alfajiri, kutoka wakati tokea inachomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ya mfungaji, ya funga. Lakini nguzo ya pili, an-niyatu, ni kutia nia, ni kutia nia ya kukusudia mfungaji kwamba siku hii nimekusudia kufunga, nimekusudia kujizuia na mambo yote ambayo yanaharibu funga. Nia ni kitu cha lazima, nia ni kitu cha wajibu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati, hakika ya kila jambo linafungamana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu ni kwa lile alilolinuidia. Kwa hiyo hapana budi katika funga iwepo nia. Ni sawa funga hiyo ni ya faradhi, nia ni kitu cha lazima. Ni sawa funga hiyo ni funga ya sunna, nia ni kitu cha lazima. Tofauti yake, nia hii ambayo anaitia mfungaji itazingatia funga yenyewe, ikiwa ni funga ya Ramadhani kama vile ikiwa ni funga ya faradhi kama vile funga ya Ramadhani au funga ya nadhiri na mengineyo, atawajibika tabiitu nia, kutia nia hii tokea wakati wa usiku, kabla tulua alfajiri sadiq, kabla alfajiri ya kweli haijachomoza. Funga ya faradhi haitosihi itakapokuwa utamalizika usiku bila ya kutia nia ya kufunga. Ama ikiwa ni funga ya sunna, basi itajuzu, itafaa kisheria kuweza kutia nia kabla zawali, hata wakati wa asubuhi na mchana, kabla ya jua tu kutenguka, kabla ya kufikia nusu ya mchana. Haya yanathibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo anaisimulia Mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumi, aliingia nyumbani kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqala, akasema, hala indakum shay'un, je, mna chochote? Mna kula humu? Faqulna la, tukamjibu kwamba hapana kitu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni idha saimun, basi mimi kwa hali hii mimi nimefunga. Wakati huo ulikuwa ni muda wa asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia nia ya kufunga kwamba hiyo ilikuwa ni funga ya sunna. Kwa hiyo ndugu yangu, lakini sharti itasihi nia ya funga ya sunna kuweza kuitia baada tuluu alfajiri, baada ya kuchomoza kwa alfajiri, lakini kwa sharti tokea kuchomoza kwa alfajiri iwe mtu hajafanya chochote kile katika mambo ambayo yanaharibu funga. Hajala chakula, hajakunywa kinywaji, hajafanya jimai, hajafanya chochote katika mambo ambayo kwamba ni katika mufattirati saum, katika mubtilati saum, katika mambo ambayo yanabatilisha funga. Kwa hiyo ikiwa hajafanya chochote, inajuzu kuweza kutia nia hiyo, iwe asubuhi mapema, iwe wakati wa dhuha, lakini tu kabla ya kufika muntasifu nahar, kabla ya kufika nusu ya mchana, hapo itakuwa funga hiyo ni sahihi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.